Miradi ambayo imetekelezwa katika kipindi cha miaka mitatu hii ya Mama Samia Suluhu ni miradi almost 10, miradi 10 jumla vijiji 10. Katika miradi hii tumepokea kiasi cha fedha bilioni 10 ambayo miradi hiyo imetekelezwa katika vijiji vya Kwandugwa, vijiji vya Marezi, vijiji vya Kang'ata, vijiji vya Madebe, vijiji vya Kwamsisi ambayo ni extension, ambapo coverage imeongezeka kutoka asilimia 38 mpaka kufikia asilimia 44 kwa kipindi cha miaka mitatu kwa fedha hizi tulizozipokea bilioni 10. Pia tuna mradi mkubwa wa kimkakati wa mradi wa Msomera, mradi wa kitaifa wa kuhamisha wananchi kutoka katika hifadhi ya Ngorongoro kuwaleta katika kijiji cha Msomera, ambapo kiasi cha fedha ambacho kimepokelewa katika awamu ya kwanza mpaka utekelezaji wa mradi awamu ya 4 tumepokea jumla ya bilioni 4.8, ambapo kazi tulizozitekeleza katika kijiji hiki cha Msomera ni uchimbaji wa visima 35, visima virefu 35, ambavyo katika visima hivi vilivyokuwa na maji ni visima 15 kutokana na ardhi ya Handeni asilimia kubwa maji chini ya ardhi, hatuna maji chini ya ardhi mengi. Kwa hiyo tumechimba visima 35 na tumepata visima 15 ambavyo vina maji ya kutosha kwa wakazi waliopo hapa na wale wanaohamia kutoka katika hifadhi. Mradi mwingine pia tumesambaza maji haya kwa wananchi, ambapo tumejenga tenki la 167,000 katika awamu ya kwanza ya utekelezaji. Pia tumesambaza mabomba na kuchimba mtaro kilomita 28 katika awamu ya kwanza. Tumejenga vituo 24 vya kuchotea maji. Pia tumejenga mbauti za kunyweshea mifugo, mbauti 2. Pia katika awamu ya kwanza tumejenga bwawa la kuhifadhia maji safi ambao limegharimu zaidi ya bilioni 1.99. Pia tumetekeleza mradi wa awamu ya pili ambapo kulikuwa na ujenzi wa nyumba 400. Katika ujenzi wa nyumba 400 tulijenga vituo 34 vya kuchotea maji na kuchimba mtaro na kulaza bomba kilomita 35.652, ambapo kazi hii imeshakamilika.
TARURA wilaya Handeni tuna mtandao barabara wenye urefu wa kilomita 1482, na kwenye kipindi cha miaka mitatu ya Mheshimiwa Rais Mama Samia tumefanikiwa kupata fedha za matengenezo ya barabara kutoka vyanzo mbalimbali takriban bilioni 12. Fedha hizi zimefanya matengenezo ya barabara kwa takriban asilimia 60 ambazo kwenye kilomita 800 zilifanywa matengenezo kwa kipindi cha miaka mitatu. Lakini pia tumejenga barabara za lami pale Handeni mjini na mmeona urefu wa kilomita 4.95 zimeweza kujengwa na nyingine bado zinaendelea. Na kupitia miaka hii mitatu pia ya Mheshimiwa Rais tumepata mradi wa RISE. Huu mradi ni wa kufungua fursa za kiuchumi kwenye maeneo yenye uzalishaji mkubwa, na maeneo hayo ni jumla ya barabara zenye urefu wa kilomita 105 zinajengwa kwa kiwango cha lami. Awamu ya kwanza tunafanya matengenezo, tunajenga barabara zenye urefu wa kilomita 56 ambazo zinahusisha barabara ya Sindeni kwa Dikwazu pamoja na barabara ya Michungwani kwa Doya. Na awamu ya pili itakayofuata itahusisha ujenzi wa barabara za lami urefu wa kilomita 49. Kazi hizi kwa sasa zinaendelea, maanake wakandarasi wako site wanafanya usanifu, na baada hapo sasa mradi utaanza utekelezaji. Kwa upande wa Msomera, tangu tumeanza huu mradi hadi sasa tumeshapatiwa fedha zinazofikia bilioni 3.8, na fedha hizi zimetumika kwa awamu mbalimbali. Awamu ya kwanza tulifanya matengenezo ya barabara zenye urefu wa kilomita 146 ambazo zilifunguliwa kwenye eneo hili la Msomera, eneo la mradi. Na awamu ya pili tunafanya matengenezo ya barabara au tunafungua barabara zenye urefu wa kilomita 127. Awamu ya kwanza ilishakamilika kama ambavyo mmejionea maeneo mbalimbali. Msomera hii tumejenga mabox culvert mengi, culvert za kawaida pamoja na barabara za tumeweka kifusi zaidi ya kilomita 30.
Lakini moja ya eneo korofi kabisa ni eneo hili tulilosimama sasa, ambalo linatoka eneo D au wanaita Mkababu kwenda eneo F. Hapa ni mkondo wa mto mkubwa ambao unaitwa Mto Mlunduzi. Ni eneo lilikuwa linasumbua watu katika upitikaji, na serikali imeweza kutenga fedha kwa ajili ya ujenzi wa box culvert hili kubwa. Kazi mnaona inaendelea na iko kwenye asilimia 60. Na wakati wote sasa kazi ya zege itafanyika na barabara itafunguliwa kwa ajili ya kutumika.
Kabla ya miaka hii mitatu ya Madam Samia, wilaya ya Handeni ilikuwa na changamoto nyingi za huduma ya umeme. Kwanza tulikuwa na vijiji vingi ambavyo vilikuwa havijapata huduma ya umeme. Lakini katika kipindi hiki cha miaka mitatu, kati ya vijiji 90 kwenye halmashauri ya wilaya ya Handeni, kati ya vijiji 91, vijiji 90 vimeshapata umeme na kimebakia kijiji kimoja. Handeni vijijini ina vitongoji 770. Tayari vitongoji 550 vimeshapata huduma ya umeme hasa katika kipindi hiki cha miaka mitatu. Kwenye halmashauri ya mji wa Handeni ina kata 12. Madam Samia amewezesha kata zote 12 kuwekewa huduma ya umeme sambamba na mitaa yote 60 kwenye halmashauri ya mji wa Handeni imepata umeme. Lakini pia tuna mradi mikubwa ambayo itawezesha kuleta ukombozi wa kupata umeme wa hakika kwenye halmashauri ya Handeni mji, lakini pia na Handeni vijijini. Na huu ni mradi wa gridi imara. Mradi huu Madam Samia ametoa bilioni 61 ujenzi wa laini kubwa ya msongo wa 132 kuanzia Mkata, Handeni hadi Kilindi. Lakini pia serikali hiyo ya awamu ya sita chini ya Madam Samia ilitoa bilioni 50 kuwezesha mradi wa kutoka Mkata kuelekea kwa Msisi. Yote haya yatawezesha kwanza tuongeza uwezo wa TANESCO kutoa huduma, lakini pia itavutia wawekezaji wengi. Ukiangalia Handeni ina machimbo mengi ya dhahabu na madini mengine, lakini wanahitaji huduma ya umeme. Lakini pia uwezeshaji wa kilimo itawezeshwa kwa sababu mradi hii ya umeme itawezesha pia upatikanaji wa maji kwenye halmashauri ya wilaya ya Handeni na halmashauri ya mji wa Handeni. Lakini sambamba na hilo, kwa hapa Msomera serikali imetoa fedha nyingi sana. Awamu ya kwanza kwenye ujenzi wa nyumba 503 TANESCO ilipewa jukumu pamoja na REA kusambaza umeme. Kiasi cha bilioni 3.2 zilitumika kusambaza umeme. Lakini hivi karibuni tena serikali imetoa bilioni 14 ambazo zitatumika kuwezesha kusambaza umeme wa msongo mkubwa kuelekea eneo la Kitwai na Saungi ili mradi mzima wa Msomera uweze kupata umeme. Katika kuonyesha namna gani rais anawajali wananchi wa Msomera. Kwa kawaida mwananchi wa kawaida anatakiwa yeye afanye jukumu la wiring kwenye nyumba yake, lakini yeye alipie gharama kuunganisha umeme, inaitwa service line. Lakini Madam Samia kwa upendo wa hali ya juu katika kipindi hiki amekubali kuwalipia kwanza gharama za kufanya wiring. Zaidi ya milioni 550 zinatumika kufanya wiring kwenye nyumba 375, lakini pia zitafanyia wiring kwenye nyumba zinazojengwa kufikia nyumba 5,000. Sambamba na hilo, amekubali kuwalipia gharama za kuunganisha umeme wananchi wote wanaohamia Msomera kwenye nyumba zote 5,000 zinazojengwa. Kwa hiyo huu ni upendo wa hali ya juu sana kwa Madam Samia. Kwa hiyo kimsingi serikali ya awamu ya sita kwenye sekta ya umeme Handeni imeupiga mwingi.